Utangulizi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania au LHRC pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC kwa pamoja tunalaani vikali ukatili uliofanywa na maofisa wa jeshi la polisi wilayani Ngorongoro dhidi ya watuhumiwa watano walioshikiliwa na jeshi hilo kwa muda wa siku 15 kuanzia tarehe 21 Disemba mwaka 2018 hadi tarehe 4 Januari mwaka 2019 bila dhamana au kufikishwa mahakamani. Tatizo hili limekuwa sugu nchini kote na leo tunatangaza pia operation maalum ya tetea haki za mtuhumiwa kwa nchi nzima, tukianzia na hili la Loliondo. Tunampongeza na kuamua kuungana na waziri wa mambo ya ndani katika kutetea na kulinda haki za watuhumiwa nchini. Ukatili uliofanywa dhidi ya watuhumiwa. Mnamo tarehe 21 Disemba mwaka 2018, wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wapatao watano kwa majina ya Peter Orkeri, Musa Yahaya, Kayanda Kisoki, Zakaria na Francis Arusha walikamatwa na polisi wilayani Ngorongoro na kushikiliwa kwa muda wa siku 15. Wananchi hao wa jamii ya Kimasai wanatuhumiwa kuiba katika kampuni ya Simba B inayojishughulisha na utalii wilayani Ngorongoro ambapo baadhi yao wanafanyia kazi. Siku ya kukamatwa kwao, polisi waliwachukua watuhumiwa hao kwa ajili ya kutoa maelezo. Walipofikishwa kituoni, walifungwa kamba mikononi na miguuni, kisha wakatundikwa juu na kuanza kupigwa hadi miguu kupasuka. Baada ya mahojiano nao, watuhumiwa hao wanadai pia kufanyiwa ukatili wa kutisha kwa kuingiziwa rungu za polisi na chupa sehemu za siri ambazo ni sehemu za haja kubwa. Kwa sasa hali zao ni mbaya na wengine bado wanaugua majeraha yaliyotokana na vipigo na ukatili waliofanyiwa na askari wa jeshi la polisi huko Loliondo. Baada ya kukamatwa tarehe 21 mwezi Disemba na kukaa mahabusu kwa siku 15 bila kuonana hata na ndugu zao, miguu ya baadhi ya watuhumiwa hao ilianza kuoza, ndipo wakapelekwa mahakamani tarehe 4 Januari mwaka 2019. Baada ya hapo wote walilazwa hospitali ya Waso kwa ajili ya matibabu. Watuhumiwa walifanyiwa upasuaji kwenye miguu na kutolewa usaha uliokuwepo katika miguu yao. Vitendo vya polisi kukiuka haki za watuhumiwa na wananchi Loliondo na maeneo mengine nchini. Ikumbuke kuwa jeshi la polisi nchini limeanzishwa na linatakiwa kufanya kazi kulingana na sheria na miongozo mbalimbali iliyowekwa nchini. Pamoja na sheria nyingine, jeshi la polisi linaongozwa na sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura ya 322 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2010. Katika kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza, sheria hiyo inatamka kuwa jeshi hilo limeundwa nchini kwa ajili ya kulinda amani, kusimamia sheria, kuzuia na kugundua uhalifu, kukamata wahalifu na kulinda mali. Katika kuzuia uhalifu, kukamata na kuwaweka kizuizini wahalifu, jeshi la polisi linapaswa kuongozwa na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 1985. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtuhumiwa anapokamatwa anakuwa na haki mbalimbali ikiwa ni pamoja na zifuatazo. Haki ya kwanza, kuambiwa kosa analotuhumiwa nalo, lakini pia kupewa dhamana kuonana na ndugu, kupatiwa matibabu, kuhojiwa bila shuruti, kuhojiwa mbele ya mwanasheria, kuonana na ndugu, kupelekwa mahakamani kwa wakati, pamoja na kuelezwa haki yake ya kupata msaada wa kisheria, lakini na kukaa mahabusu muda usiozidi masaa 24. Haki nyingine ni kupewa dhamana na polisi muda wote, hata siku za Jumamosi na Jumapili, kulala mahali salama na safi, kutokupigwa au kufanyiwa ukatili wowote, lakini pia kutendewa kibinadamu na kujali utu wake.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.